Mwezi wa 7 tarehe 12 saa 1 usiku nilikuwa natoka kazini, nimefika nyumbani, nimepumzika kama half an hour. Baada ya hapo nikaona moto mkubwa sana unatokea chumbani kwa watoto. Yaani sitaki kuwaeleza nini kilitokea kwa sababu mnajua hii fire za hapa kwetu zilivyo. Nyumba iliteketea na kila kitu ndani. Yaani ilikuwa ni siku mbaya kuliko zote. Basi kama mnavyojua shida ikitokea, nikapata nguvu, nikatoa taarifa kwa viongozi wa FATA, nikawaeleza. Sikutegemea siku iliyofuata walikuja wote nyumbani kwangu. Yaani ilikuwa ni surprise. Walikuja pale mwenyekiti, mweka hazina na baadhi ya members wakaja kunitia moyo. Yaani kilichotokea sio hata nisemeje, huwaga nawashukuru kila nikikaa nikikumbuka tunatuma message, wenyewe watakuwa mashahidi. Yaani kuna vitu nikikaa nikikumbuka, yaani vimenigusa ndani ya mtima wa moyo wangu. Nawapenda kwa sababu walifanya kitu kikubwa. Napenda kumshukuru kila mmoja kwa sababu kila chama kilichokuwa hapa, kila kikundi, hela ilituma on the spot, hakuna kufikiria kuchanga. Niliona kwenye account hela zinaingia, kila kikundi walinitumia pesa. Kwa kweli nawashukuru sana sana, Mungu awabariki, naendelea kuwaombea, tuendeleane kushirikiana jamani. Yaani mimi sina hata cha kusema zaidi, maanake sijui nisemeje.
Lakini ilipofika 2020 namiliki nyumba yangu kupitia kikoba. Na natumaini wapo watu wengi hapa ambao kikoba kimewafanyia kitu. Ila kama unaona kikoba hakikufanyii kitu, ni bora ukaacha kikoba. Kwa sababu lazima kila tunapoenda mwaka, kumaliza mwaka, lazima uwe na ushuhuda, yani utimize lile lengo lako ambalo umejiwekea. Wangapi wamefanikiwa na kikoba?
Tuko wengi sana.
Piga kelele. Yanga. Jamani, nawapenda sana na ninawashukuru sana. Japo tulitetereka 2018, 19, lakini tumesimama upya. Tulioanza mwanzo tunaelewa. Na Mungu anazidi.
Nyote. Nyamazeni basi. Vicoba. Nyamazeni basi tumalize maneno haraka. Na hatutafanya semina nyingine tena kwa mwaka huu. Kwa sababu sisi tunataka kila mwanachama aingie katika taasisi yetu aanzie Januari. So mimi na ndugu yangu katikati, jamani, mwezi wa tatu naomba muingize. Wewe wanakuwa wanasumbua baadaye, maana wanakuwa na mlimbikizo wa nini? Wa hisa. Tunaelewana? Kwa hiyo tumetuma tangazo mapema, share na marafiki zako huu upendo wa vikoba, share na ndugu zako, ili enzo siku moja kupata mafanikio kama tunayopata sisi. Vicoba. Jamani, tulieni. Tulieni nizungumze. Nisema leo kabla mwenyekiti na ndugu yangu ametuma hela. Hela atarudisha na semina hatapata. Kama huko kabisa tangazo. Ataisubiri semina 2024. Na tunasimamia misimamo kweli kweli. Sababu naongea hapa na nyinyi mnaongea, tunaongea mambo ya msingi. Tutulie kidogo, mtakunywa, mtacheza. Narudia, semina itakuwa moja tu 2023. Sababu tutakuwa tuna semina za viongozi, tutakuwa tuna semina za wanachama wote. Na kuna mtu hapa akaniambia, mwenyekiti, tulikuwa tunaomba